Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya uhai kwa siku ya leo, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa usalama kusafiri kutoka Tanga kufika jiji la Dar es Salaam. Yeah, kuelekea mchezo wa kesho, sisi kama Coastal Union tumejipanga vizuri sana. Kwanza kabisa tunatambua ubora wa mpinzani ambao tunaenda kucheza naye hapo kesho jioni, Young African, na tunaelewa pia tunatambua wana mwalimu mpya pia ambaye ametoka South Africa. Tunajua ni mwalimu ambaye pia ana falsafa ya kushambulia zaidi muda wote. So na Coastal pia wana boli itembee, pia ni kama tuna mind ya kushambulia pia. Kwa hiyo tutakuwa na mchezo mzuri kesho hapo dhidi ya Yanga kwa sababu tumekuja kwenye huu mchezo sio tu kuja kumaliza dakika 90, tumekuja pia kutoa ushindani wa kutosha ili mwisho wa siku tuweze kuwafurahisha mashabiki wetu.
Shukran sana mwalimu. Mwalimu Yanga inaonekana ameisoma sana timu yako kimbinu. Sasa wewe unaamini mchezo wa kesho utakuwa namna gani?
Yeah, sio wao tu, hata sisi pia tumewasoma. Tumeona wanavyocheza kwa mechi ya juzi, tumeona ni tofauti kabisa ambavyo wamekuwa wakicheza msimu uliopita. So tumejipanga kwa kabili, lakini pia na sisi kama Coastal tuna mipango yetu pia namna gani tutacheza nao. Labda nisingependa kuisema hapa moja kwa moja, lakini tumewasoma kama ambavyo wao pia wametusoma na sisi pia. Na nimekuambia kabisa mwalimu ni ana mind ya kushambulia zaidi, which is okay, na sisi pia tuna akili namna hiyo, kwa hiyo kutakuwa na mchezo mzuri hapo kesho.
Nakaribisha maswali kwa
Tunachokiongea zaidi katika viwanja vya mazoezi hasa si, mimi kama mwalimu ni kuendelea kuimarisha tactical discipline na baki hapo kwenye tactical discipline. Psychologically upana wa kikosi chenyewe jinsi kilivyo tayari, kila mchezaji saikolojia yake inakuwa iko tayari, maana anafanya kazi vya kutosha ili ahakikishe kwenye next game anapata nafasi. Kwa hiyo kwa idadi iliyopo na depth ya kikosi jinsi kilivyo ni a good psychology kwa sababu inaleta ushindani wa kutosha katika timu.
Shukran sana mwalimu. Zungumza sasa na wanamangushi walike uwanjani.
Yeah, mashabiki wetu Coastal Union, kwanza tunaendelea kuwashukuru kwa kuendelea kusupport na tuseme kwamba tunaomba msituchoke kwa matokeo yaliyopita. Tunasema kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo kuelekea mchezo wa kesho. Yeah, so tunaomba hamasa yao iendelee kuwa kubwa ili kuwahinikiza vijana wetu waweze kupambana kuna kupambania timu yetu ya Coastal Union. Yeah, asante. Yes, tunatambua kwamba tunakutana na Yanga hapo kesho ambao wako na motivation kubwa sana, wamepata ushindi mara zote mbili katika ngao ya jamii, lakini pia na dhidi ya Namungo. So motivation yao kama team iko juu, lakini pia sisi Coastal tumetoka kupoteza dhidi ya Mashujaa. Tofauti ni kwamba wao wana motivation ya ushindi na sisi tuna motivation kwamba sasa next game lazima tuweze kufanya vizuri, tuanze kuhesabu namba katika msimamo wa jedwali. So different motivation, lakini mwisho wa siku lazima kuwe na mchezo mzuri. Kuhusu wachezaji maingizo mapya, ni kweli wameingia, wamekuja late kidogo, kwa hiyo tuweze kuwapa nafasi moja kwa moja kwa sababu lazima wa catch up na level ya fitness na wenzao ndio waweze kushiriki katika mechi zinazofuata. Kwa hiyo bado tuko na squad nzuri ambayo itaonyesha mchezo wa ushindani zaidi hapo kesho.
Swali jingine?
Asante sana. Asalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu tufikishe katika mkoa huu tukiwa wazima wa afya. Pia kiupande wetu kama wachezaji tumejipanga vizuri kukabili mchezo wa kesho dhidi ya Yanga. Tunafahamu ubora wa Yanga na pia tunaheshimu ukubwa wao. Sisi pia tutaenda uwanjani kwenda kuwaheshimu kwa sababu ni timu kubwa. Pia na wao naomba tuheshimu katika huu uchache wetu na udogo wetu tuliokuwa tunao, ili tuweze kuonyesha mchezo uliokuwa mzuri na wenye furaha katika uwanja huo.
Mabadi, unaamini kesho umekutana na timu kubwa, Mchezo kimbinu, nyie kama wachezaji mnaamini utakuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo utakuwa mzuri. Of course mchezo wote wa Yanga Africa na Coastal Union haujawahi kuwa mchezo mbaya, yani utakaobeza. Ya mchezo ni mgumu, tunaahidi kutoa ushindani uliokuwa mzuri zaidi.
Naweza nikasema video support ni moja ya karata turufu, si ndio? Turufu ambayo bodi imetuletea. Kwa kweli big up sana kwao, kwa sababu naamini inaenda kupunguza mgogoro mwingi sana sana. Kwa hiyo ni tuendelee kuijifunza tu namna gani ya kuitumia ipasavyo ili kuweza kwenda kuondoa hayo ambayo yalikuwa yanatutatiza hapo kabla. Yes.
Swali la mwisho.
Kama wachezaji, hamasa yetu ipo nzuri kuelekea mchezo wa kesho, sio wa kesho tu, mchezo wote unaofuata. Kwa sababu ukizingatia mchezo wa kesho, kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi ya kesho. Na pia kila mmoja anajua kazi yake inahitaji kitu gani. So mentally kila mmoja anajua kwanza yeye hapa yupo kazini na anahitaji kufanya kazi ili apate mafanikio katika maisha yake.
Swali jingine?
Wajitokeze kwa wingi katika mchezo wa kesho kuja kutupa hamasa. Hii ndio timu yao, siichoki. Sababu wao ndio wanaotupa nguvu katika uwanja. Hakika mechi ya kesho tutawafurahisha na watafurahi.